Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar, ambapo wana Simba wenyewe wanakuambia siku ya leo ni siku ya kwenda kulipa kisasi, kwa sababu Simba waliweza kupoteza katika mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar kwa bao 1-0 katika uwanja wa Kaitaba, ambapo goli hilo lilifungwa na Hamisi Kiza Diego, mmoja wa wachezaji ambao walishia kupita katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu, klabu ya soka ya Simba inakwenda kucheza mchezo wa raundi ya 23, huku Kagera Sugar nao pia wanakwenda kucheza raundi ya 23. Katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wamecheza michezo 22, wameshinda michezo 13, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 29 naye kuruhusu mabao 10, kwa maana kwamba goal difference ya Simba ni mabao 19. Simba ana alama 46, lakini kwa upande wa Yanga Sports Club ambaye ndiye kinara wa ligi kuu ya NBC amecheza michezo 23, ana pointi 57. Kwa hiyo ukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga amemzidi Simba pointi 11, lakini bado Simba ana mchezo mmoja ambao siku ya leo anakwenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar, ambaye pia Kagera Sugar yeye amecheza michezo 22 sawa na Simba Sports Club, ameshinda michezo 7, amedraw michezo 9, amepoteza michezo 6. Kagera Sugar ameshinda mabao 17, amefungwa yeye mabao 20. Kwa hiyo Kagera Sugar anadaiwa mabao 3. Kagera Sugar ana pointi 29 zinazomfanya kukamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande mwingine kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo kuhusiana na kikosi cha Simba, ambapo taarifa hizi si nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na wapenda soka wote nchini Tanzania, kwa sababu kocha Pablo Franco Martini ameweza kufunguka kwa uchungu sana na kwa masikitiko makubwa sana, atakwenda kuwakosa baadhi ya nyota wake muhimu eneo la katikati. Sasa hili ni pigo kubwa ndani ya kikosi cha Simba, ambapo Pablo Franco Martini ameweza kufunguka kwamba katika eneo la katikati atakwenda kuwakosa viungo wake wote kutokana na sababu za kupata majeraha. Sasa tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana siku ya leo dhidi ya Kagera Sugar. Mchezaji wa kwanza wa klabu ya soka ya Simba ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Wote tunafahamu Sadio Kanouté aliumia katika mechi ya dabi, yani Simba na Yanga. Kwa hiyo Sadio Kanouté siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar atakwenda kukosekana. Mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Mkude aliumia katika mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvushooting. Tunakumbuka kabisa aliweza kutolewa na nafasi yake akaingia Lali Boya. Kwa hiyo Mkude siku ya leo atakwenda kukosekana tena katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga ambaye pia naye ana maumivu ambayo aliyapata akiwa mazoezini. Huyo ni mchezaji wa tatu ambao wote watu tunaona wanacheza eneo la viungo. Kwa hiyo Mkude, Kanouté pamoja na Lwanga wote watakwenda kukosekana siku ya leo. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha Simba kutokana na majeraha ni mchezaji Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ambaye pia naye ameumia goti, na watu wengi walikuwa wakiuliza ni sababu gani ambazo zinamfanya Chama kuwa nje, wengine wakienda mbali zaidi na kusema kwamba Chama amegombana na kocha. Hapana, Chama ana majeraha ya goti na siku ya leo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Super BM3 Bernard Morrison, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Simba, lakini kutokana na karaa ambazo anazifanya nje ya uwanja, ambapo uongozi wa Simba umemsimamisha kwa sababu ya fujo zake hizo anazofanya alivyomchoma BCBC shabiki wa klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo bado Bernard Morrison ataendelea kubaki nje. Kwa hiyo siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, Super EM3 atakwenda kukosekana. Lakini ukiachana Bernard Morrison, mchezaji mwingine ni Hassan Dilunga Saleh. Hassan Dilunga Saleh ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Simba. Katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia uongozi wa Simba uliweza kumpeleka Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kupata matibabu zaidi. Kwa hiyo Hassan Dilunga Saleh naye siku ya leo atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, hiyo ndio orodha, bila kumsahau Chris Kope Mutshimba Mugalu, mchezaji ambaye pia ni striker naye pia na majeraha. Kwa hiyo siku ya leo Mugalu naye pia ataendelea kusalia nje ya kikosi cha Simba. Hiyo ndio orodha kamili ya wachezaji wa Simba ambao watakosa mchezo wa leo Simba dhidi ya Kagera Sugar. Tunaenda kuanzia Chris Mugalu, Clatous Chama, Bernard Morrison, mchezaji anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh, bila kumsahau Sadio Kanouté, mchezaji Jonas Gerard Mkude pamoja na Tadeo Lwanga. Hao ndio orodha kamili ya wachezaji ambao tunakosekana siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar. Nenda neno la comment kwa upande wako, taarifa hizo umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.